Karibuni sana ewe wapenzi wa Kiswahili. Leo ningependa niwapatie mafunzo. Funzo langu leo ni mahususi kabisa kwani kuna baadhi ya wanafunzi na wapenzi wengine ambao wanataka kujua tu, kuna baadhi tu maneno kama msamiati wa Kiingereza ambao hawajui namna gani wa utafsiri katika Kiswahili. Basi leo hii ningependa, nimetoa mifano michache, nimeteua mifano michache ya maneno katika Kiingereza, msamiati wa Kiingereza na kuutafsiri moja kwa moja katika Kiswahili. Na msamiati wa kwanza ni ule ambao unazidi kugonga vichwa sana katika habari za dunia, nao ni global warming. Global warming katika Kiswahili ni tabia nchi, ile hali ya nchi kuendelea kuwa na joto kwa sababu ile miali yake hakuna kitu kinaizuia. Msamiati mwingine wa Kiingereza ni human resource. Human resource. Human resource katika Kiswahili nayo tafsiri yake ni rasilimali watu. Rasilimali watu. Blue economy. Blue economy, eh? Pia ni msamiati mwingine wa Kiingereza unatumika sana siku hizi katika vyombo vya habari. Tafsiri ya Kiswahili ni uchumi samawati. Blue economy ni uchumi samawati. Hepatitis, bila shaka nayo hii ni homa ya ini. Hepatitis, homa ya ini. Infrastructure. Infrastructure ni mambo kuhusiana na ujenzi wa barabara na mambo mengine kama hayo ya usafiri. Kiswahili sanifu ni miundo msingi. Miundo msingi. County. County. Kumbuka katika nchi yetu ya Kenya tumeigawanya nchi yetu katika kaunti 47. Kaunti Kiswahili sanifu ni gatuzi au jimbo. Alafu kuna hii neno nyingine limetumika sana Kiingereza, devolved, ile hali ya kupeleka maendeleo mashinani. Kiswahili sanifu devolved ni ugatuzi, ile hali ya kusambaza maendeleo kule mashambani. Alafu pia kuna kile chumba cha kulaza wagonjwa mahututi ambacho kinaitwa ICU, Intensive Care Unit. Kiswahili sanifu huitwa sadaruki. Sadaruki, sio sandaruki bali ni sadaruki. Alafu kuna GMO, modified food, vile vyakula ambavyo vinakuzwa kwa kutumia ile njia ya kisasa. Kiswahili sanifu viite vyakula vya kisaki, vyakula vya kisaki. Alafu asubuhi unapoamka, hasa wakati kuna mvua ama hakuna, ukiangalia kwenye nyasi utaona maji maji. Hayo maji Kiingereza yanaitwa dew. Dew. Dew Kiswahili sanifu ni umande. Yale maji maji yanayopatikana kwenye matawi ya miti, majani na kadhalika huitwa umande. Na maeneo mengine kama hapa Nairobi, sehemu za Limuru, ukipita pale utakuta mawingu meupe angani ambayo wakati mwingine yanakuwa shida sana kwa waendeshaji magari. Kiingereza ni fog au mist. Kiswahili sanifu huitwa ukungu. Na ile hali ya mtu kama ni mgonjwa, kwa mfano hao wagonjwa wako na ugonjwa wa ukimwi, utakuta wanatengwa, hakuna mtu amependa kujihusisha kutumia vile vifaa, vile vyombo ambavyo anakutumia. Kama akiwa ndani ya basi, akiingia katika basi, bila shaka hata utaona akikaa mahali, kama amekuta mtu hapa na wewe mwingine ameshatoka. Sasa hiyo hali Kiingereza ndio inaitwa stigma. Stigma. Na stigma katika Kiswahili, Kiswahili sanifu ni unyanyapaa. Unyanyapaa. Kwa hivyo kwa leo ni hayo tu. Katika kipindi kijacho bila shaka nitawafunza mengi. Please kumbuka, remember to subscribe, share to your colleague so that you can continue to grow as a channel.